Inaelezwa kuwa kutokana na ukubwa wa tatizo la macho nchini Tanzania, asilimia 20 ya Watanzania wanahitaji huduma ya macho. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam katika kongamano la wataalamu wa macho, ambapo naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema kuwa mazingatio ya matumizi ya miwani ikiwemo za urembo ni muhimu sana katika afya ya macho.
Kwa hiyo wataalamu wetu tumekubaliana kimsingi kwamba kuanzia sasa tutakuwa sasa, baada ya hili kongamano lao la kitaalamu kujipanga, wanapojipanga hapa, kuanzia sasa tutakuwa tunaonekana vijijini tukitibu watu kama ambavyo Rais pesa zote trilioni 1.3 zimeonekana vijijini. Sisi wataalamu tutakuwa hatukai mjini, tunaenda vijijini tuonekane kwa hii empowerment ya rais wetu, tunaenda vijijini tunamguswa mgonjwa mmoja mmoja. Lakini pia kumekuwepo na utaratibu usio rasmi hasa kwenye eneo la miwani na kutibu huduma ya macho. Kumekuwa na badala ya kuwepo na kliniki za macho, kumekuwepo na maduka ya vifaa vya macho. Sasa huduma hii sio ya madukani, huduma hii ni ya kitaalamu. Unapokosea kitu kidogo unasababisha upofu, na kumekuwepo na watu ambao miwani ambazo ni za kitiba, wamekuwa wakiziuza bila maelekezo wa wataalamu wa tiba yenyewe. Ni mtu tu anapewa barabarani, anapewa njiani. Nalo hilo tumekubaliana na tunaweka mkakati wa kuhakikisha tunadhibiti hilo. Lakini sio tu miwani ya kitiba, hata hizi zingine za urembo ni lazima ziwe zimetimiza vigezo, kwa sababu zingine za urembo zikikosewa mahali zinaweza zikaleta madhara vile vile kwenye macho. Kwa hiyo ni namna gani tunakuja kudhibiti mfumo wote. Lakini kumekuweko na watu wanasema eye shops. Sasa eye shops unatofautishaje eye shop na matikiti shop? Kwa hiyo ni lazima vile vile tuondoe hiyo. Tunataka tukisema ni kliniki ya macho, basi ni kituo kinachoeleweka cha huduma za afya. Ndio maana umemsikia waziri wa afya juzi akisema issue ya polikliniki kuiba fedha za mfuko wa afya. Tuko serious sana. Kumekuwepo na mlipuko wa polikliniki. Nimekwenda Mbeya, polikliniki moja imebadhirifu milioni 187 za mfuko wa bima. Nilipokwenda kukamata hiyo hospitali, kumbe ilikuwa tu ni gesti iliyokosa wateja, ikageuzwa ikawa hospitali. Kwa hiyo walivyoiba hela za bima wakatoroka, wakafunga, wakaondoka. Tulipotaka kusema tuna hela yetu 187 iliyotokana na hili jengo, tunataka tushikilie tupate hela yetu, mwenye gesti yake akatoka akasema mtu mwenyewe na mimi na miezi 6 sijamuona, la kodi yangu hajalipa.
Ninaitwa Dr. Benadeta Shilio, mimi ni meneja mpango wa taifa wa huduma za macho kutoka Wizara ya Afya. Leo hii nimekuja kujumuika pamoja na wataalamu wa optometria Tanzania kwenye mkutano wao wa kitaalamu, na mimi ni sehemu ya wataalamu wa optometria kwa namna moja au nyingine, japokuwa mimi daktari bingwa wa macho, lakini tunapofika kwenye habari huduma za macho tuna timu na wataalamu wa optometria ni sehemu ya timu. Na katika mkutano huu ambao unaendelea wamelenga katika kumwezesha Mtanzania kuona ifikapo mwaka 2020. Hii ni kauli mbiu mwaka 2030, na hii ni kauli mbiu inayoendelea ulimwenguni mzima katika kuhakikisha afya ya macho inaboreshwa. Na katika hili malengo makubwa yako kwenye mambo mawili. Swala la kwanza ni kuongeza upasuaji wa mtoto wa jicho, na swala la pili ni kuongeza upatikanaji wa miwani kwa watu wenye uhitaji. Tumemsikia Mheshimiwa Waziri akielezea kidogo kuhusu data za Mheshimiwa Naibu Waziri akielezea kidogo kuhusu data za hali ilivyo ya afya ya macho Tanzania, lakini kwa kifupi tu asilimia 20 ya Watanzania wanahitaji huduma za macho. Na hizi huduma zinajumuisha huduma za upasuaji, huduma za upatikanaji wa miwani ambayo ni salama kwa njia iliyo salama. Kwa ili tuweze kufikia hayo malengo inabidi twende pamoja. Inabidi kujenga mifumo inayowezesha utoaji wa huduma jumuishi za macho. Kwa hiyo kuna upimaji, kuna swala la miwani, kuna swala la dawa, kuna swala la upasuaji. Kwa hiyo hilo ni jambo moja, lakini jambo lingine ni kuinua tasnia ya macho, kuongeza uelewa kwa wananchi.
Lakini mwisho kabisa ni kujumuisha wadau kwamba peke yetu hatuwezi kwenda mbali. Inabidi tuende na wadau, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na kampuni mbalimbali pamoja na private sector ili tuweze kufikia kwenye hayo malengo.
Mimi ni rais wa Chama cha Optometria Tanzania. Ni kweli kongamano letu linaangalia uhalali wa huduma bora kwa afya ya macho, na hasa tunaangazia upimaji wa afya ya macho kwenye masuala ya miwani. Optometria ni mtaalamu anayehusika na kurekebisha uono kwa kutumia miwani na vifaa tiba. Kwa hiyo kongamano letu tunazungumzia hasa kuelimishana namna bora ya kuweza kuzuia upofu kwa kuwaelimisha wananchi wetu kwamba hata uvaaji wa miwani kiholela, ununuaji wa miwani kiholela sio sahihi, bali waweze kupata tiba na vipimo sahihi kabla ya kuweza kuvaa miwani. Ili tuweze kutokomeza upofu unaotibika, lazima wananchi tujenge tabia ya kwenda kupata tiba sahihi na vipimo sahihi na tiba sahihi kwa afya ya macho yetu. Kongamano letu lina maudhui ya kusema afya ya macho kwa wote.
Mimi naitwa Frank Hilawi Magupa, ni rais wa chama cha wataalamu wa optometria katika bara la Afrika. Katika kongamano letu la leo tunaangalia hasa upatikanaji wa huduma za afya za macho kwa wananchi wote itakapofikia mwaka 2030. Sasa mwaka 2030 umeteuliwa kwa sababu Umoja wa Mataifa umeangalia kwamba je, tutafanyaje ili tuweze kufikia kwa haraka yale malengo ya milenia. Na wamegundua kwamba kitu muhimu ambacho kimefanya tuchelewe kufikia ni kwamba watu wengi wana shida za macho, uwezo wa kuona unakuwa mfupi. Kama mnavyofahamu ninyi pia kwamba mtu ambaye hana uwezo mzuri wa kuona, uwezo wake wa kufanya kazi unapungua. Kwa hiyo uwezo wake wa kuzalisha unapungua.